MZEE wa Mashuka, mambo vipi?
Naam. Safi.
Uko vizuri?
Niko poa.
Safari ya Zanzibar imewadia.
Safari ya Zanzibar imewadia, nawaambia wanachama na pamoja na mashabiki, na waomba tukaujaze uwanja wa Amani Complex.
Guantanamo Bay.
Guantanamo Bay. Gereza lisilotorokeka hilo. Yaani hana hata uwe ni jambazi wa aina gani, legeleza utoki. Mida ya saa 10 jioni tunaenda kumwadhibu mtu.
Lakini wanaokuja ni wababe.
Ubabe wake ni huko soko ya Yanga Afrika, alafu ndani ya ardhi ya Tanzania, alafu ndani ya ardhi ya Zanzibar. Mbele ya Rais Mwinyi unatokaje?
Kule si kama kwao tu.
Wapi? Yaani sisi tuliwaambia, tushawaambia yani ni kwamba kitu kimoja, si tushawaambia kwamba ni kwao ni kama kwetu.
Kwa Wapemba.
Kwa sababu tukiangalia ile mechi mistake kidogo tu tulifanya tukafungwa, lakini kwamba ni kwao ni kama kwetu, kwetu ni kwetu. Nasema kwamba ile ni ardhi ya Rais Mwinyi. Tunasema kwamba tunaenda kuwaadhibu. Rais Mwinyi awepo jukwani, alafu Yanga Afrika iende ikababaike. Haki ya mama iweze kutokea.
Kumbe atakuwepo eh?
Mwinyi, yani Mwinyi ndo mgeni rasmi wa hiyo mechi, kama ulikuwa ujui. Rais Mwinyi ndo mgeni rasmi. Amewaambia wanayanga njoeni na wapokea kwa mikono sita, sio miwili, mikono sita. Nakwambia sasa hivi tunachoenda kukifanya, Alias ametufunga goli mbili, ambayo tunataka tukifanye, tushaongea na mama Msigwa aje na salfeti la hela, asije na begi, aje na salfeti, kwa sababu tunataka tukamdhalilishe mtu. Kitu ambacho tunataka tukakiandae ni surprise kwa wanayanga na pamoja na mashabiki, ambacho ndo kitu kinaenda kuandaliwa pale Guantanamo. Yani itakuwa ni zawadi kwa mashabiki pamoja na wanachama. Uongozi umeandaa surprise moja hatari sana matata. Kwa hiyo tuseme kwamba wote tutoke Dar es Salaam tujazane Zanzibar.
Lakini Trezeguet ulimu
Yani jiji la raha. Yani unajua Zanzibar ni jiji la raha. Zanzibar ni jiji la raha. Twende tukale maraha yetu.
Trezeguet lakini inabidi mumtolee macho sana.
Nisikize nikwambie, katamba kwake na sisi tunatamba kwetu.
Unaamini hivyo?
Ametamba kwake na sisi tunatamba kwetu. Kwa sisi hatuangalii jina la mtu. Sisi hatuangalii jina la mtu. Sisi ni man to man. Dakika 90 zinaamua. Dakika 90 zinaisha, Yanga magoli matatu, Yanga pointi 3, pointi 7, kila mmoja pointi 7, tunaangalia nao jili mbele huko.
Kwa rahisi sana kwako kwenye kuongea.
Yaani ujue ukiwa na timu nzuri, ukiwa na uongozi mzuri, ukiwa na benchi la ufundi nzuri, ukiwa na mdhamini bora, lazima ujiamini ndugu yangu. Lazima ujiamini, lazima uvimbe, lazima ufanye lolote linalowezekanika kwenye nchi, kwa sababu ukiangalia tayari mwanga unakuonyesha timu inakoenda ni wapi. Nataka nikwambie kitu kimoja. Sisi tukisajili, mashabiki wa Simba wanatusema kwamba tumesajili wachezaji wabovu. Alafu sasa yani tukiangalia na timu inavyoenda, alafu engineer anayafanyia kazi yale mambo, alafu wao wanashindwa kujenga timu yao.
Shinda kujenga timu kwani haijengwi?
Yani wale wanajenga yani mashabiki wa Simba pamoja na wanachama wao, kama kuna wanachama, lakini sina imani kama kuna wanachama. Yani wale wanaijenga, wao ndo wanaijenga Yanga, alafu wao wanashindwa kuijenga Simba.
Vipi?
Wewe angalia interview zote za mashabiki wa Simba, wakina K Mziwanda, wakina Mandala, wakina Kisugu, wakina Mzalamo, wote wakina Mnandi, wote angalia interview zao. Ukiangalia interview zao zote zimeegemea kwa Yanga. Usajili waliofanya si fulani, si huyu hivi, si huyu hivi. Engineer anakaa anatulia, anaangalia, anasema sasa subirini. Sasa hivi wanakuambia sasa Yanga amefanya usajili, tena wanaanza kukubali wao wenyewe. Kwa hiyo tunasema kwamba wale wa mashabiki wa Simba pamoja na wanachama wao, wale ndio wanatutengenezea sisi timu.
Kwa tena wasemaji wa Yanga Afrika
Alafu sasa wao wanashindwa kutengeneza timu yao. Wanaendelea kulia mpaka wanaanza kujipa matua, wasema kwamba we kama msemaji mwenyewe kasema kwamba nimekata tamaa. Asa we kama mwanachama au shabiki una kazi gani? Kama msemaji wako kasema amekata tamaa na hii timu, wewe nani mpaka uwe na nguvu na timu yako?
Nguvu wanayo, si vyuma vinashuka.
Hivyo vyuma vinavyoshuka labda zishuke shanga tena zingine. Vyuma wanavyosema vinashuka kwa sababu kuna mchezaji wamemsajili na miaka 6 hajacheza.
Miaka 6.
Kuna mchezaji wamemsajili jana, wamemtambulisha jana, ana miaka 6. So miezi 6, miaka 6 hajacheza mpira toka alivyotimuliwaga.
Huyo mzee wa mashuka ama unamsemea aliye winga Pacome, winga Aura?
Pacome anakuwa winga Pacome na nani tena? Kuna mchezaji Simba wamemtambulisha jana kama sikosei. Yule ana miaka 6 toka kuna timu alikuwa anacheza akatimuliwa. Ana miaka 6 hajacheza. Alafu mnakuja kutuletea pada Young Africans Sports Club. Nasema hivi, wasajili kabla tarehe 1 haijafika. Wasije wakaibika.
Anicet Aura ndio namzungumzia. Lakini inasemekana winga Pacome, winga Aura.
Pacome wapi?
Huko alikotoka.
Nani?
Kwa anamuweka Pacome mbao.
Nani?
Uliyemuona Msimbazi.
Sasa je, angekuwa kwamba ni mchezaji ambaye ni mzuri, angetimuliwa kwenye timu yake alafu akakaa nyumbani tu anapiga danadana? Alafu Pacome anakula maraha yake Young Africans Sports Club. Angekuwa kweli anamweka benchi. Kwanza ujue taifa lao analotoka, yani ukimweka Pacome benchi ujue unaenda kucheza Madrid. Nchi anaotoka Ivory Coast. Yani kama unafanikiwa kumweka Pacome benchi, wewe ukaanza, ujue ukitoka pale unaenda Madrid. So kuja Simba. Sasa wewe unamweka Pacome, unasema unamweka Pacome benchi. Alafu sasa wewe tena unakuja huku. Jamani, hebu tutafute vitu vya kudanganya. Ila uzuri ni kwamba kitu kimoja kwamba wafanye wacheni wasajili, lakini tutayaona mengi.
Kama yapi?
Baada ya dirisha kufungwa, dirisha itafungwa tarehe 30 Nafungwa kesho kutwa. Yaani tuna siku hizi 27, 28, 29, 30. Saa 6 usiku linafungwa. Baada ya hapo sasa tutaona mengi.
Ushaanza kuyaona mzee wa mashuka?
Wazi kabisa.
Kama yapi?
Yaani wazi kabisa. Yaani kwamba yani formation wanaoitengeneza na mambo na ulagai wanaowalagai mashabiki wao, dakika ya mwisho watakuja kupigwa uwanjani.
Wapigwe na nani sasa?
Yaani Ahmed Ally asipoangalia uwanjani anakuja kupigwa ngumi. Kwa sababu hata mashabiki wenyewe kawadanganya, sasa imefikia mwisho. Huwa anakuja mchezaji unasema huyu hapa bahari na mia Morogoro. Kwa hiyo Morogoro mji kasoro bahari, hiyo inaondoka inakuwa ni Morogoro na bahari. Anakuja mchezaji mrefu kuliko goli. Yaani ni wa imo. Leo mnakuja kumtoa kwa mkopo. Si wamemtimua, si wamemtoa kwa mkopo, hata ieleweki. Mnamchukua mchezaji unasema kwamba ndege wamefurahi Chama kurudi. Wakati mwanzo ulisema kwamba anayetupotezea maumivu, anayetupa aliyekuwa anatupa maumivu ni Chama. Au sometimes na waandishi wa habari mnakosaga majibu maswali ya kuwauliza mtu anapokujibu. Kwa sababu ukiangalia Ahmed Ally aliongea mwenyewe kabisa akasema kwamba yule anaenda kula pension kwanza mlemavu. Ahmed Ally huyo, yule anaenda kula pension kwanza mlemavu, na kwanza kitu kingine ni nini sijui nini la korosho nini sijui nini ya korosho. Kwa hiyo ina maana kwamba na katika mtu aliyekuwa anatupotezea malengo katika msimu wetu tunaanza robo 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 alikuwa ni Chama. Leo hii unakuja tena unaaminisha watu unasema kwamba ndege wamekaa hapo wametulia wanafurahi urejeo wa Chama. Kweli. Alafu na Chama naye anakuwa anaangana na wanga. Itakuja tuliwafunga tano akasema Chama ndo kauju mtimu. Sasa hivi wasimpange.
Kwa nini?
Tarehe 1 wasimpange. Wakimpanga wa kila 10 wasije wakamlaumu Chama. Wasije akasema wao ametoa asili. Kwa sababu itafikia huko kwamba Chama katoa asili. Yaani tuseme kwamba yote kwa yote. Hii Yanga. Ngoja sisi mashabiki tutangaze mchezaji tuliopewa nafasi kumtangaza, kumtaja ili asajiliwe Young Africans Sports Club. Huyu mmoja tu.
Lakini unatazama vipi mazingira ya kundi la Young Africans, klabu bingwa, mabingwa wa Afrika?
Mazingira ya kundi la klabu bingwa Afrika Young Africa liko vizuri. Kwa sababu ukiangalia wakati tunapangiwa wale makundi mwanzo wa msimu, tulichekwa sana. Tulizalilishwa sana. Walitupa kejeli sana. Yaani tulifanya walifanya wanavyotaka wao. Oh, sijui huyu mchezaji, sijui hii timu, sijui nyie, mpaka wakasema kwamba katika watu walioingia hatua ya makundi kuna timu itagawa utamu. Lakini matokeo yako wao ndio wanagawa utamu. Kwa hiyo yani Yanga Afrika inakupa mkakati ambao unajua kabisa kwa nyinyi mmesema hivi, sasa sisi tunasema hivi. Tuna pointi 4, tumebakiza mechi 3. Wao wanapewa na pointi 0, wamebakisha mechi 3.
Kwa sasa tuangalie baada ya msimu kutamatika wa makundi tarehe 14 mwezi wa pili, tuangalie nani yuko bora kuliko mwenzie. Japokuwa tena bado wanadai kwamba Yanga mwenye pointi 4 hawezi kwenda, wao wenye pointi 0 wanaenda. Jamani.
Kwani kwenye mpira haiwezekani bwana mzee wa mashuka?
Haiwezekani. Kwa kanuni ya sasa haiwezekani. Ujue Simba, ujue sikiliza nikwambie, Simba kwenye kuna mwaka kama sikoseni kwenye shirikisho walifungwa mechi mbili mfululizo.
Wanaweza kufanya maajabu.
Mechi inayofuata wakakutana na Vipers. Wakamfunga Vipers nyumbani na ugenini. Wakajipa matumaini na msimu kwamba yatokea kama ya Vipers. Yule sio Vipers, yule ni Esperance. Yule sio Vipers. Yule alikutana na Mganda. Alafu timu mbovu. Hapo umekutana na Mwarabu, alafu unaenda na Mwarabu na mvalia shanga. Unapokuwa unafanya kejeli, angalia, yaani unapomkejeli mwenzio, angalia timu yako iko vizuri. Alafu ndio utakapokuja kujipa majibu. Hii Yanga, nadhani mechi ya Yanga nimeangalizia Dodoma. Walitukejeli sana. Alafu mechi yao tumekuja kuangalia wapi hapa karibu na Morogoro, ukitoka Morogoro kama unaenda Morogoro, kutoka Morogoro kwa mbele kidogo, si wanaita kijiji gani, Dumila. Tumeangalia Dumila. Yaani kwamba watu wa Dumila walishangaa kwanza, tuliwapa kama surprise fulani hivi. Yaani tuliwapa kama surprise. Kwa hiyo useme kwamba yote kwa yote Young Africans Sports Club hatua ya makundi tunapenya, robo tunashinda, nusu tunashinda, labda akatutoe finali, lakini sio kwenye huku mwanzo.